Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa klabu ya Simba, inaonyesha kuwa inahitaji zaidi kurejesha makali yake na timu ya kuogopeka zaidi hapa nchini, hasa kutokana na kuendelea kuboresha madhaifu walionayo. Tunafahamu msimu huu kwa upande wa klabu ya Simba wana madhaifu mbalimbali. Tumeweza kuona kwenye upande wa benchi la ufundi, tumeweza kuona kwenye upande wa uongozi, lakini pia tumeweza kuona upande wa wachezaji hasa kwenye nafasi kadha wa kadha. Lakini pia kwa hivyo sasa tumeweza kuona namna ambavyo wanaendelea kuboresha benchi lao la ufundi. Wameweza kuleta kocha makipa, wameweza kuleta upande wa kocha wa viungo ambao hawa wote hawakuwepo, lakini mpaka sasa hivi unaambiwa kwamba klabu ya Simba tayari ipo kwenye harakati yani wako hatua ya mwisho kabisa kuleta kocha mpya. Lakini pia hii yote ni kutokana na dirisha dogo kukaribia, na tayari pia wameanza kutazama wachezaji muhimu wa kuweza kuingia moja kwa moja ndani ya kikosi chao. Moja ya sehemu ambayo imeonekana kuwa na changamoto kubwa zaidi msimu huu ndani ya klabu ya Simba ni eneo la kiungo mshambuliaji. Yaani ukimtoa kiungo Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka, huone mchezaji mwingine ambaye akienda kutoa hata 40% ya uwezo wa Clatous Chota Chama. Sasa baada ya kuona hilo, uongozi wa klabu ya Simba, taarifa iliyopo ni kwamba umekamilisha usajili wa kiungo kutoka ndani ya klabu ya Geita Gold, Saido Ntibazonkiza kutoka nchini Burundi, ambaye msimu uliopita aliichezea klabu ya Yanga. Saido ndani ya msimu huu tayari ameweza kuonyesha ubora wa hali ya juu, jambo ambalo liliwastua mabosi wa klabu ya Simba na kuweza kuzungumza naye moja kwa moja kupitia klabu yake hiyo ya Geita Gold. Kwa msimu huu mpaka sasa Saido Ntibazonkiza amepachika mabao 3 na ametoa assist 4, jambo ambalo viongozi wa klabu ya Simba wanaamini kwamba Saido ataongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ambayo kwa sasa inaonekana kumtegemea zaidi Clatous Chota Chama. Lakini pia Saido atakuwa ni mbadala sahihi wa Clatous Chota Chama kama atakuwa hayupo au kocha akiamua kumpumzisha. Lakini pia anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja akiwa uwanjani. Ukimpeleka winga ya pembeni anakupa kile ambacho unakihitaji. Ukimweka kwenye eneo la kiungo mshambuliaji atakupa kile ambacho unakihitaji. Huyo ndio Saido Ntibazonkiza. Kwa upande wako wewe shabiki wa mpira wa miguu ndani ya Tanzania, unadhani kwa upande wa Saido Ntibazonkiza na klabu ya Simba, tayari taarifa ipo wazi kwamba masuala yamemalizika, tayari wamempa mkataba na tayari atajiunga na klabu hiyo dirisha dogo tu litakapofunguliwa. Unadhani Saido atatoa kile ambacho wengi wanakitarajia kutoka kwa upande wake, hasa pia ukimtazama na umri ambao alionao? Ni mchezaji mzuri ambaye kwenye timu kubwa anaweza akacheza vile ambavyo wengi wanamtarajia, lakini swali lipo wazi kwamba je, ataweza kutoa msaada? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.